Kanisa tumepata kanisa zuri, achana na mahali fulani kwenye hizo semina. Ayubu akamjibu, tupate mema tu. Huyu mtu alikaa kwenye neno. Naomba nikimbie kwa sababu ya spidi ya muda wangu. Uwe na tabia ya kumngoja Mungu. Isaya 40 mstari 31. Uwe na tabia ya kumngoja Mungu. Kuwa na tabia ya kumngoja Mungu. Bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu uliyekaa hapa, kama hautajijenga ufahamu wa kuwa tayari kumngoja Mungu kwenye mapito, kuna mapito yatakuja kutoka kwenye reli. Kuwa na tabia ya kumngoja Mungu. Isaya 40 mstari wa 31 anasema bali wao wamngojao Bwana. Kuwa na tabia ya kumngoja Mungu. Hii ni tabia. Tabia huwa inajengwa. Yaani tabia ni kitu ambacho kiko kama nyumba. Asifiwe Yesu. Tabia ni kitu kama nyumba. Nyumba unanunua kiwanja. Nyumba unaanza kufyeka msitu. Nyumba unajenga msingi, nyumba unapandisha kozi, nyumba unaenda kwenye madirisha, nyumba unaenda kwenye renta mpaka ina maisha. Unanisikia? Ni kitu ambacho kinajengeka. Jenga tabia ya kumngoja Mungu. Jenga tabia, yaani kumngoja Mungu iwe tabia. Kumngoja Mungu iwe your character. Kwamba kwenye hili ninajua ni kweli Mungu hajajibu, ila nitamngoja nani? Kanisani wote mmekaa kimya. Ina maana ni kusinzia au ni kulala? Na watu wenye ufahamu peke yao. Unaona pale mwanangu Agripina sasa hivi ananyonyesha. Safi kabisa. Atakuwa msaada. Muulize. Kwa tunaomba naye hapa na mpicha. Kwa hiyo namba ngapi? Namba 5. Tunza furaha ya moyo. Amezungumza mtumishi wa Mungu. Moyo kwenye majira yako. Tunza furaha ya nini? Ya moyo. Kitabu cha Nehemia 8 mstari wa 10. Nehemia 8:10. Naomba ili andiko nisome Nehemia 8:10. Biblia inasemaje Nehemia 8:10? Angalia kitu cha ajabu hapa, 8:10. Anasema hivi: kisha akamwambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Kwa kuwa furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Furaha ya moyo. Wakati fulani unaweza kuwa unapita jaribu, umeinama, unaona kama Mungu hajijibu, kama vile uelewi. Hebu endeleza kuwa na furaha ya moyo. Mwenzetu tunaona unapitia jaribu, mbona ukondi? Unamwambia furaha ya Bwana ndiyo nguvu. Mwenzetu hauna mtoto, mbona hauzungumzi mambo ya watoto? Unamwambia furaha ya Bwana ndiyo nguvu. Sawa. Sawa, kumsikia yule baba tajiri. Sema yule baba tajiri alipomuona kiwete, alipoita sherehe, alipofanya sherehe kubwa, akamuona kiwete, akaona viwete akawafukuza. Anasema nataka matajiri wenye hadhi kama yangu. Saa yake anakwenda kuzaa watoto, mmoja kiziwi, mwingine bubu, mwingine kiwete. Kiwete anasema na mimi nataka nicheze riadha baba. Kiziwi anasema nataka nisikie. Na nili bubu anasema nataka nishangilie kaka atakapokuwa anapiga riadha. Tunachotaka ni hicho, hatutaki pesa. Furaha ya moyo ni zaidi ya pesa. Nasema hivi, furaha ya moyo ni zaidi ya pesa. Nilipokuwa sina hata mia, nikasema hata 10,000.
Upate shilingi sasa, laki labda inaweza ikanisaidia. Nikajua na milioni. Ukipata milioni unasema, nimegundua milioni 100 labda. Nikagundua pesa hazileti furaha ya moyo. Tena pesa zina stress balaa. Yaani ukiwa huna pesa hauna matumizi. Subiri pesa zingine. Sasa sijajenga. Kodi imeisha. Yaani ukiwa na pesa ndo unawaza kuongeza nguo nyingine wakati una nguo 10. Ushawahi kujiuliza? Unaweza kuwa fundi mzuri kwa. Unaona kama kiatu kimechakaa bado wewe wenzako wanaona ni kipya. Wewe unakiona sitaki uzamani uzamani. Tunza furaha ya moyo. Usipotunza furaha ya moyo, Mungu atakushambulia. Shetani atakushambulia, watu watakushambulia. Kwa sababu Mungu hapendi moyo ulioinama. Mungu anataka moyo uliochangamka ili iwe dawa. Anapokuona kwamba mbona huyu jamaa hii wiki yote mimi nimemlinda, mimi nimemtunza, mimi nimemhifadhi, nimekuwa pamoja naye katika taabu, lakini bado ameinama. Kilichomuinamisha eti kisa hajapata 10,000, kisa hana kazi. Safari yetu tunza furaha ya moyo. Kwa Mungu anapoanza kuona hauna furaha moyoni mwako, unaua connection. Nisikilize. Mungu mara nyingi ukiwa kwenye taabu hasemi. Mara nyingi moyo wako ukiinama unafunga. Nisikilize vizuri. Usipojifunza moyo wako kuwa na utengeneza kuwa na furaha, kitakachofanyika Mungu hasemi kwenye huzuni. Nitafutie andiko linasema wala changamani na huzuni. Liko hilo andiko. Sogea nikwambie. Nasema hivi, sogea nikwambie. Kumbe ni shetani anayesema kwa wakati huo. Na ndio maana watu mioyo inapoinama wanachukua maamuzi mabaya. Angalia moyo unapoinama ndio unaweza kujiua. Moyo unapoinama unawaza usaliti. Moyo unapoinama unawaza vitu vibaya. Hakikisha ya kwamba kwenye mapito tunza furaha ya moyo. Kwa sababu bado pamoja na mapito unayopitia, God is still speaking. Bado Mungu anaongea. Hilo andiko limepatikana au? Ehe, inasemaje? Nisomee. Nisomee mistari hapa. Mithali 10:22. Mimi sikusikii ila unasoma peke yako. Soma kwa sauti sasa.
Baraka ya Bwana utajirisha,
Anasema baraka ya Bwana utajirisha,
wala hachanganyi huzuni nayo.
wala haichanganyi. Hicho Kiswahili chako sio cha kisasa. Wala haichangamani na nani na huzuni. Sasa wewe nikufafanulie wakati mnatafuta Kiswahili cha zamani. Mimi ni kama Kiswahili cha kisasa. Angalia watu ambao nimewahi kuona watu ambao wamejiunga kwenye mitandao ya pesa. Wakafikiri wakipata pesa furaha itapatikana. Saa ambayo waliingia kwenye ule mtandao unaambiwa kafara. Huzuni ndio inaanzia pale pale. Ni vizuri kama mwana wa Mungu kutunza furaha ya Bwana ndani yako, moyo. Inasema moyo, linda sana moyo kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima na mauti. Saa ambayo moyo wako utainama, hakuna neno litapenya, hakuna maombi utaomba. Zaidi ya watu unaweza kuona mtu amekuja kwenye ibada ukashangaa, tuanze kuomba analia. Hii unaona roho wa Bwana alishuka kweli, arabasha ya matebelia emando sheketa. Haleluya. Kumbe hii ngoma ilishaumizwa moyo, inalia kutoa uchungu. Kinachotoka ni uchungu. Uongo au kweli? Wewe uliwahi kulia bila uchungu? Wewe? Amesema mtakatifu. Wengi tunalia kwa sababu ya madeni. Wengi tunalia kwa sababu ya umaskini. Wengi Kwa sababu mume alikuwa anakuita sweet, sasa hivi anakuita mbwa. Umepoteza furaha ya moyo. Sema neno hili, huyu ndiye alikuwa anaitwa sio, unaacha na kupendeza. Sasa ameniita mbwa, tamkomoa. Naanza kuvaa kama mbwa. Siendi saluni tena. Kwenye chakula nikipika siweki mafuta. Tutakula mboga chungu, tamnyosha moyo. Sikiliza, moyo unapovunjika hauwezi kupanga mbinu za vita ukafaulu. Kwa nini? Daudi alipojua ameshatekwa, ameshasalitiwa Mwanza, ndio huyo huyo rais yenu aliyeyakanyaga. Walishamwambia huko kuna moto, akasema mimi bado rais namtaka. Sasa hivi wanatafuta eti sijui madini ya si mnafanya fanyaje, mnahitaji malizia kama wasakumea. Sasa wewe mlinzi wangu wa Ikulu, nenda nenda kwanza, fika pale ulibatilishe shauri la Ahithofeli. Ukisoma mistari ya pale chini utashangaa sana. Ahithofeli aliposhauri yule ushauri kwamba tuende tukamshambulie usiku huu, lilikuwa ni shauri nzuri kwa yule adui yake na Daudi, kwa sababu kweli wangeenda usiku ule Daudi alikuwa imeisha. Yule ndugu alipoenda akashauri akasema, hakuna, Daudi amejipanga, ni mtu wa vita tangu akiwa kijana, msiende. Kumbe kwenye kutokwenda, angalia Ahithofeli kilichotokea. Ahithofeli alipoona lile shauri lake halijatekelezwa, akaenda akajinyonga. Daudi akasema yes, nimeanzia hapo hapo. Ivunjike, kila mmoja achukue kiwanja chake hapo, lazima kieleweke. Lakini anasema kwa nini usisubirie kidogo ukatafakari zaidi? Kumbe pale mbele kuna majibu. Nasikia Yesu Kristo. Wakati wa vita unayopitia kwenye maisha unahitaji utulivu. Unajua kabisa fulani ni adui yako, unasema namfuata. Dada yangu mmoja anipigia simu, anasema mtu fulani anaenda ananitangaza kwamba mimi ni mchawi. Eti oh, mimi ndo naroga hapa kijijini. Nikamwambia amekutangaza kwamba wewe ni mchawi. Nikamwambia yule ameokoka au hajaokoka? Apotelea mbali, hata kama hajaokoka, mimi nimeokoka ni kweli, lakini mimi nataka nimfuate. Kama ni panga tukatane. Mimi ni mkuli jamani. Lazima nimkate. Kamwambia nipe muda atakujibu. Kila alipokuwa akinipigia, mimi mchungaji nimfuatie adui yangu tukatane mapanga, atakujibu. Bwana mchungaji, na bado naomba. Sasa hivi nashangaa sijamwambia mfuate usimfuate, sasa hivi imeyeyuka. Wewe utafungwa jela kwa sababu ya hasira ya nini? Eti kakuita mchawi. Mimi ukiniita mchawi ndo nafurahi. Wewe niite hata Freemason. Ndio nanitangaza sasa. Kwa sababu unaniita mchawi sio huko hapa. Mimi najua wewe ndio mchawi, umekuja kunijaribu, nimekutana na moto. Sasa ina take time ya moyo kutulia. Alafu kusikia unayempenda shoga yako anakuchafua, sema namfuata. Ndugu yangu, kwenye utulivu kuna majibu. Kwenye utulivu Mungu anajibu. Kwenye utulivu Mungu anatenda. Kwenye utulivu utasikia, unajua ka sauti ka utulivu. Elia alikuwa ni mjanja sana. Alipoenda kuomba akamwambia hivi, mimi najua huko nje kuna makelele kwa sababu anatafuta kwamba mimi ndo mtaabishaji wa Israeli. Nilikuwa na mtafakari sana Gwajima. Nikasema hii ngoma ni namba nyingine. Wakati watumishi wengine wako mitandaoni wanapiga serikali, wanapiga serikali, wanapiga serikali, Gwajima anapanda mahali. Nakwambia nilimsikia Gwajima anasema mimi na nyumba ya ghorofa 7. Akasema ghorofa 7 hapo chini na ground hizi. Akasema kila siku nilikuwa nalala ghorofa nyingine. Akasema nikilala saa 4 mpaka saa 6 niko ghorofa ya 7 nashuka chini ya lakini.
Ramanda asema na mimi ni mwanadamu. Alafu napekeshea, umeanza kutulia na kucha nitie vyombo vya pale na utupia. Anasema na pale na anasema pale napoutupia ndio pale pale kuna handaki. Anasema watumishi wakishanizunguka hivi mimi napotea. Wanasema jamani, mzimu. Mimi sio mzimu, ni mtu kama wewe. Kwenye utulivu moyo. Ukiwa unataka kuwa kiongozi, a good leader, lazima ujue wakati gani unapigana vita, kwamba Absalom ameshapanga vita mwanzo. Kuna kitu fulani nilikuwa najifunza. Kwa mfano, mimi naweza nikakosea, mimi kama mimi naweza nikakosea. Mimi nikakosea. Nikamkosea mke wangu, mke wangu akapeleka kesi kwetu. Akaeleza kwamba kijana wenu amenifanyia hivi na hivi. Wakasema ila ni kweli amekosea. Baada ya pale unafikiri wewe watakupenda kuliko mimi? Atuseme tu kweli, watakupenda kuliko mimi. Yaani umepeleka kesi ukweli na sasa ni kweli Flora amekosea, ni mwanetu. Lakini baadaye mama mkwe anasema hata kama ni mjinga, hii huyu mjinga ni wa kwangu. Ndio maana uwe makini kupeleka kesi za ndoa ukweli. Unamweleza mama mkwe anakusikiliza. Anasema, anaweza akafariji kwamba kwa kweli nilizaa mjinga, lakini akigeukia ukuta anasema mjinga tu ni wa kwangu, nilimbeba hapa kwenye viuno miezi 9, sina namna, huyu ni wa kwangu.